Gilly Bonny Online TV.
Mtazamaji wetu, tuko hapa tayari kwa ajili ya kukujibu yale maswali yote ambayo umekuwa ukijiuliza, ambayo kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa yakigonga vichwa vingi vya habari kutokana na matukio mbalimbali ambayo yalijitokeza siku ya uzinduzi wa hema la Apostle Boniface Mwamposa maarufu kama Bulldozer. Tumempata Daktari Dennis Shesherwa Muchunguzi ambaye anakwenda kuyaweka bayana yale yote ambayo yamekuwa yakileta utata kwenye mitandao ya kijamii, na tutatamani Dr. Dennis Shesherwa Muchunguzi aanze kutusaidia swali lifuatalo ambalo limezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Dokta, ni ishu ya Paul Makonda kukaa kwenye viti vya mawaziri kwenye uzinduzi wa hema kubwa la Arise and Shine kwa Mtume Boniface Mwamposa. Alikaa kwenye viti vya mawaziri, likawa limezua utata mkubwa sana. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mlipewa mwaliko moja kwa moja kutokea Ikulu kuhudhuria hafla ile. Pengine tuambie ile ilikuwaje kwa wewe ambaye ulikuwepo pale tokea mwanzo? Watu wanatafakari, pengine ni mazingira tayari ya yeye ameshajiona atakuwa waziri ama ni nini? Wewe kama mchambuzi nguli wa masuala haya ya kisiasa.
Nashukuru kwa swali lako. Nashukuru kwa swali lako, ni swali zuri sana. Nianze kwa kujitambulisha kama kawaida, Dr. Dennis Shesherwa Mchunguzi, na nambari zangu za simu ya kiganjani ni 0717 777 222 na 0769 888 888, 0717 777 222 na 0769 888 888. Nianze kwa kusema na nitakwenda faster tu kwamba swali lako ni zuri na mitandao ya kijamii imekuwa ikisema hilo kwamba kumekuwa na hiyo issue ambayo umesema ya nini, ya nani, ya mheshimiwa nani, Paul, anaitwa Paul Christian Makonda.
Paul Makonda Christian.
Okay, wengine watamuita Paul Makonda, kwamba alikaa kwenye viti vya mawaziri katika hema la Mwamposa. Ni kweli siku ya tarehe 5 Julai 2025 tulialikwa kwa ajili ya uzinduzi wa hema kubwa la kanisa la Arise and Shine Calvary Assemblies of God kwa Mtume Boniface Mwamposa. Na bahati nzuri kwa uwezo wa Mungu nilialikwa kweli, nilikuweko pale siku nzima toka asubuhi mpaka jioni. Chukua nafasi hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumshukuru tena Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa hema kubwa. Lakini nipende kulishukuru kanisa la Calvary Assemblies of God, viongozi wote, na nipende zaidi kumshukuru Mtume Boniface Mwamposa na kwa hema kubwa hilo, na nipende kushukuru wale wote ambao Mungu alitubariki na alituongoza kushiriki uzinduzi ule ambao naweza kusema ni uzinduzi wa kihistoria. Ni uzinduzi wa kihistoria. Tulikuweko pale tarehe 5 ya mwezi Julai 2025 Kawe, Dar es Salaam, wakati wa uzinduzi wa hema hilo. Sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kweli kumekuwa na hayo maneno mengi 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 mengi. Makonda alionekana, Paul Makonda amekaa kwenye viti vya mawaziri, jambo ambalo ni kweli. Line aliyoonekana amekaa, umeona picha zipo hapa, pameandikwa mawaziri, amekaa Makonda, na ikawa ishu kubwa kwamba kumbe huyu bwana anatafuta uwaziri, huyu bwana alikushajua na kuwa waziri, basi imekuwa ni ishu. Sasa mimi nikawa najiuliza, hivi ni dhambi kwa Makonda kuwa waziri? Mimi sioni kama ni kosa au ni dhambi, au kwa Mtanzania mwingine yoyote ile, kosa liko wapi? Sasa nieleze jambo moja tu very briefly, ni kwamba mimi nilikuweko. Makonda amefika, amenikuta mimi. Mimi nilikwisha fika. Mimi nilikwisha fika. Na alipofika Paul Makonda hakukaa pale mnapomuona amepigwa picha, na waliokuweko wote ni mashahidi. Tunaongea habari iliyokuwa ndani ya kanisa, ndani ya hema kubwa. Kwa hiyo hatuongei habari za uongo uongo. Makonda hakukaa pale mwanzo, alifika na umati mkubwa wa watu, narudia, ulipenda kusalimiana naye.
Paul Christian Makonda, nikiwemo mimi. Nilinyanyuka nilikokaa na nikaenda kusalimiana naye, na watu wengine walisalimiana naye. Alipokwenda Makonda kukaa mwanzo, sio pale mnapomwona amekaa. Makonda alikwenda sehemu mbali kabisa na pale, na ndipo alikuwa akae. Lakini Makonda, Paul Christian Makonda alikwenda kuchukuliwa kule. Narudia, naomba nirudie hiyo. Alikwenda kuchukuliwa kule na uongozi wa wale waliokuwa wakiandaa shughuli kuletwa kukaa pale alipokaa. Kwa hiyo hakukaa yeye, aliletwa yeye kukaa pale na uongozi uliokuwa unaandaa sherehe ile. Kwa hiyo yeye hakufika na kukaa kwenye viti vya mawaziri. Alikaa huko, mtu akaenda akamleta, akamwambia Mheshimiwa Makonda kaa hapa. Na hilo ni jambo la kawaida linatokea katika shughuli kama hizi tunapoalikwa. Mimi mwenyewe nimewahi kukalishwa sehemu ambayo ni ya watu wengine, na inatokana kwa sababu ya nini? Inatokana kwa sababu wale wanaokuwa wamealikwa wakati mwingine ni wachache, na mara nyingi watu hawapendi kuona nafasi zile za mbele zikiwa ziko tupu, zikiwa wazi. Na kwa hiyo mnaombwa msogee wapi? Mbele, msogee mbele. Na ile ilikuwa laini ya mawaziri, na mawaziri walikuwa watatu. Alikuweko Waziri Bashungwa ambaye protokali ilipokamilika alienda kukaa na Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndiye alikuwa mgeni, yeye ndiye anayesajili makanisa na ndiye aliyemuomba Rais kuzungumza kwa protokali. Kwa hiyo alikaa yeye na Mheshimiwa Rais, Mtume Boniface Mwamposa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Hii ilikuwa laini yao kule. Lakini mwanzoni Bashungwa alikaa pale. Alikaa pale mwanzoni. Akaondoka akaenda akakaa kule. Waziri mwingine aliyefika ni Mwigulu Lameck Nchemba, alikuweko waziri wetu wa fedha, na Abdallah Ulega waziri wa ujenzi. Basi sasa kuna laini ya viti labda 7 au 8, lakini una mawaziri wawili au watatu. Wawili tu wamebaki huku, Bashungwa yuko kule. Kwa hiyo wanavuta watu wengine wakakaa. Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda alikwenda kuchukuliwa alikokuwa, kuja kuambiwa mheshimiwa kaa hapa. Na wako watu wengine pia ambao si mawaziri, unaweza kuwaona katika laini zile wakiwa wamekaa, na ndivyo ilivyotokea. Sasa ile ya kusema oh, Makonda ameshakuwa waziri, amekaa pale tayari, anajua yeye ni waziri, kakaa kwenye viti vya mawaziri, hapana. Hiyo si sahihi. Makonda alitekeleza kile, kilichotekelezwa pale na ambacho nilikiona mimi kama shuhuda niliyekuweko na sio aliyesimuliwa, kwa sababu mimi nilikaa laini nafikiri ya pili kutoka pale, ni kile ambacho kiko katika Injili ya Luka sura ya 14 mstari wa 8 mpaka wa 11. Maandiko yanasema ukikaribishwa mahali usiende ukaa mbele, kaa nyuma, maka anaweza kaja mtu mwenye hadhi kubwa zaidi ukaambiwa rudi nyuma. We kaa nyuma, na kama kutakuwa kuna haja ya kukaa mbele, basi atakuja mtu atakuchukua, atakuja atakwambia kaa hapa mbele. Maana mstari wa 11 Luka unasema wajikwezao watashushwa, wajishushao watakwezwa. Makonda alifika kwa kujishusha, lakini alikwezwa, akapandishwa, akakaa katika vile viti. Na ndicho kilichotokea. Uzuri mimi nilikuweko, na kwa hiyo sisimuliwi, niliona kwa macho yangu. Na kwa msingi huo niseme tu kwa mujibu wa swali lako kwamba mambo bwana yanaenda kwa ishara. Huenda ni ishara njema kwa Makonda. Na ikiwa ni ishara ya uwaziri au hata zaidi ya uwaziri, kuna shida? Hakuna. Kwa hiyo mimi binafsi namuomba Mungu, ikimpendeza siku moja katika uhai wake Paul Christian Makonda apate nafasi niliyoshuhudia kwa macho, analetwa na mtu kukalishwa pale. Na aliyemkalisha sidhani kama hata alikuwa na maana nyingine yoyote ile. Ni kwamba viti vimekaa viko tupu mbele, au sio? Aje mtu afanye nini? Akae. Na kaja Paul Christian Makonda kakaa, na wengine wakawa wamekaa katika ile line. Na kwa msingi huo hakuna lolote baya lililofanyika, na hakujipeleka Makonda kwenye viti vile, lakini neema ya Mungu inamuongoza Makonda. Na mimi kama ninavyosema, namuombea siku moja Mungu amuongoze Paul Christian Makonda apate nafasi hiyo ya uwaziri, au zaidi hata ya uwaziri, au inayolingana na uwaziri. Mungu amtie nguvu, amtie hekima, ampe nguvu, ampe busara, ampe uvumilivu na ustahimilivu, na aendelee kutumika pale pote ambako taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litamhitaji kutumika. Bado ni kijana, anao uwezo mzuri wa uongozi, anayo rekodi nzuri ya uongozi, na mimi binafsi kama Dr. Dennis Muchunguzi namuomba Mungu amuinue kama alivyoinuliwa na mtu aliyekuwa anaandaa wageni na kumkalisha kwenye kiti hicho, basi amuinue na yeye siku moja, basi uwaziri aupate, au hata zaidi ya uwaziri au nafasi nyingine yoyote ile kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.